Sasa kwa dakika hizi chache nataka Mungu aweze badilisha hatima ya maisha yako.
Hatima ni kusudi la Mungu juu ya maisha ya mtu. Shetani ana shida na hatima yako, maana hatima ni mpango wa Mungu. Hatima ni kusudi la Mungu. Hatima ni lengo la Mungu juu ya maisha ya mtu. Hatima kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26-27, the Bible said, Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu. Mungu akamuumba mtu, na alipokuwa anamuumba Mungu akasema huyu mtu akatawale, huyu mtu akamiliki, huyu mtu akazae. Unaona, Mungu anampanga, anamuumba mtu kwa mfano wake, lakini hamuumbi tu ili iwe sifa, anamuumba kwa ajili ya kusudi fulani. Kusudi la kwanza, kuzaa. Kwa hiyo hatima lazima uzae. Ukiwa na hatima lazima uzae. Kuzaa ni kutoa matokeo. Kwa hiyo kama mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, lazima ulete matokeo, lazima uwe na matokeo. Ukifanya biashara, kama hatima yako hiyo salama, lazima tuone matokeo ya biashara. Ukifanya kazi, Mungu amebariki, umefanya kazi, lazima tuone matokeo ya kazi, maana hayo matokeo maana yake ni kuzaa. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu akazae. Hatima ni kusudi, hatima ni lengo. Lengo la Mungu kukuumba, lazima uzae. Chochote unachokifanya lazima kizae, na kizae matokeo ya kimungu. Sio kila kitu kinazaa. Kuzaa ni kuleta matunda chanya, matunda ya matokeo ya kimungu, matunda yenye kusudi la Mungu. Hakuna mtu anafurahi kuzaa mtoto kisha mtoto akaleta matokeo ya wizi, akaleta matokeo ya ukahaba, akaleta matokeo ya uharibifu. Ukiona mtoto wa namna hiyo, ukae kijua alifauliwa kuzaa, lakini kuishi hatima shetani ameinyang'anya. Kwa hiyo shetani akiharibu hatima, anaondoa matokeo chanya ya kimungu. Hivi tuko hapa hii wiki, kila kusudi la kimungu unalotakiwa kuliishi wewe utaliishi kwa jina la Yesu. Shetani anapopigana na hatima hawezi kuzuia hatima, maana hakuna mtu yeyote anaweza kuzuia mpango wa Mungu. Lakini shetani anachofanya, anachelewesha kusudi la hatima yako, anachelewesha kusudi la lengo lako. Lengo lako hata kama limecheleweshwa, dakika hii ninapoongea na wewe, sio siku nyingine bali ni leo. By force by fire, itarudi kwako kwa spidi kwa jina la Yesu. Itarudi kwako kwa spidi kwa jina la Yesu. Mpango wa Mungu ukicheleweshwa, maana yake sio kama haupo. Unapoomba maombi yako juu ya kitu kilichocheleweshwa, haimaanishi hicho kitu hakipo. Hicho kitu kipo, lakini kimechelewa. Sio kama mume hayupo. Mume yupo, lakini amechelewa. Kinawezaje kucheleweshwa? Kinacheleweshwa kwa kuzuiliwa. Maana yake kuna kitu kimekaa kama ukuta ili kuzuia baraka unaoiomba ambayo itafanya hatima yako kuwa bora. Hatima yako kuwa bora inategemeana na baraka unayoitaka. Kumbe baraka ni kitu kinachong'alisha hatima. Baraka ni kitu kinachong'alisha hatima. Baraka ni swichi inayoleta mwanga kwenye hatima yako. Kwa hiyo hatima ni muunganiko wa baraka, ambao huo muunganiko unazaa kitu kimoja kinaitwa nyota, na hiyo nyota ndiyo hatima. Kitu cha pili akasema akatawale, akatawale. Lengo la Mungu ni kutawala. Anamuumba mtu ili akatawale. Hatima ni lengo la kutawala.
Mahali popote ulipo, kama hatima yako inafanya kazi ama nyota yako inafanya kazi, lazima utatawala, lazima utatawala. Hautawali kwa sababu una akili. Watu wengi wapo na akili lakini hawawezi kutawala. Unatawala kwa sababu una mamlaka ya kimungu ndani yako yaliyoambatana na akili yako, yanakuwezesha kutawala kwenye eneo ulipo. Huwezi tu kuwa na akili ukatawala. Hapana, utakuwa na akili utasifiwa, lakini kutawala ni jambo jingine, kwa sababu watu wanaweza kuitumia akili yako wakatawala. Ndio maana ninapoongea na wewe ninasikia sauti ya Bwana inaniambia kuna watu 30 wako hapa kwenye maeneo waliopo. Kuna watu wanatumia akili zao, wanatumia uwezo wao, wanatumia uwezo wa hawa watu ili kutawala kwenye hayo mahali. Inawezekana ni kwenye biashara, lakini mimi nainua mkono juu ninasema watu wa Majoshi Mushono sie, watu wa Arusha sie, ninatangaza hivi, kila yeyote aliye hapa anatumia akili yako kutawala biashara, anatumia akili yako kutawala ofisini, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Mungu anasema mtu akazae, akatawale, akamiliki. Muulize jirani, unamiliki nini? Kumiliki, kumiliki lazima uwe kwenye hatima. Ukitaka kuelewa hatima yangu imekamatwa au haijakamatwa, angalia unachomiliki.
Tuonyeshe unachomiliki. Kile ni kiwanja changu, lakini nilikiuzaga kwa sababu nilikuwa nadaiwa vikoba, nilikopa ikaisha. Yule ni alikuwaga mume wangu aliibiwa. Nini? Hata we mwenyewe vipi? Hata mimi mwenyewe hapo unaponiona sijimiliki. Ili wigi ni la kuazima. Kitanda unachomiliki tukiona, unaangalia kitanda kimekaa hivi, kinakuuliza ni kuua au ni kuacha hapo hapo.
Kitu cha kwanza kinachotumika kushika hatima ya mtu, jina. Jina. Jina limebeba hatima ya mtu. Wakikamata jina lako, wamekamata hatima yako, kwa sababu jina lako linakutambulisha sawa sawa na hatima yako. Kuna watu hatima zenu zilibebwa ndani ya jina, lakini ukapewa jina ambalo limeua hatima yako. Leo unateseka, leo unahangaika. Kwa sababu gani? Jina lako limekamatwa, limezuia hatima yako.
Yes.
Na mimi Bwana ananiambia hii wiki nikomboe jina lako ili hatima yako ikombolewe.
Aha. Hallelujah. Amen, amen, amen.
Tafuta mtu anaitwa Msafiri, kisha akwambie makazi yake ni wapi. Tafute mtu anaitwa cha usiku, tafute mtu anaitwa Shida. Lazima shida zimfuate. Lazima ujue aliyekupa jina alikupa jina kwa maana gani, kwa kusudi gani? Kwa sababu unapewa jina kwa kusudi, maana jina limebeba hatima, limebeba kusudi, limebeba lengo. Mama yake Yabesi anamzaa Yabesi, kisha anasema nimemwita Yabesi kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Na Yabesi anasema laiti kwamba Bwana wangu ungezitanua hozi yangu ukanibarikia kweli kweli. Analia Yabesi, anasema laiti kama Bwana wangu ungezitanua hozi zangu. Hozi manake ni nini? Ni mipaka. Kwa hiyo Yabesi kwa sababu ya jina akawa anaishi mipaka, anaishi kukataliwa, anaishi maskini. Na mama yake anasema nilikuita Yabesi kwa sababu nalikuzaa kwa huzuni. Kwa hiyo maana ya Yabesi ni huzuni. Hakuna mtu anayeishi kwa uhuru kisha akawa na huzuni. Ukitaka huzuni lazima kuwa na mipaka, lazima kuwa kuna umaskini. Angalia umaskini ulionao, inawezekana likawa ni jina lako. Leo nakuja kufungua. Unaweza ukapewa jina ambalo ni la bibi yako, na huyo bibi yako alishafariki na alikuwa mganga wa kienyeji, na wewe unazaliwa Ndani ya ndoto mizimu inaanza kukufuatilia, inaanza kukuataki. Haitaki uishi hatima yako, inataka uishi hatima ya yule bibi ambaye alishafariki. Wewe unataka uwe mtumishi, lakini jina linataka uwe mganga. Jina limebeba hatima. Kuna sifa unaweza kuwa nazo kwa sababu ya jina lako, na utaziishi utake usitake, lazima uziishi. Ili usiweze kuziishi, badilisha jina lako. Na ndio maana Mungu akamwambia Yakobo, hautaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israel. Mimi sikupi pesa, sikupi magari, sikupi mke, mimi nakupa jina, kwa sababu unavyovitaka vinapatikana ndani ya jina. Baraka unayoitaka ipo ndani ya jina. Cheo unataka kipo ndani ya jina. Wiki hii jina lako linabadilika. Nasema jina lako linabadilika, na kutoa kwenye jina la utumwa, na kutoa kwenye jina la umaskini, na kutoa kwenye jina la mateso.
Prophesy. Amen. Amen. Amen.
Mtu anaweza chukua hata jina la biashara yako akalipeleka kwa mganga wa kienyeji, akaliroga na akalizika makaburini. Na ndio maana unajikuta kila biashara unafanya inakufa, kwa sababu kule makaburini hawaishi watu walio hai, wanaishi wafu. Kwa hiyo ile roho ya mauti ipo ndani ya jina. Chochote unafanya lazima roho za mauti zikizike makaburini. Mimi leo niko hapa, haijalishi ni wapi wamezika, haijalishi ni wapi wamefukia, lakini kwa kuwa Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, wamemeza mali wakaitapika.
Yes. Aha.